Zilizopo katika kitabu Al-Kafi cha Al-Kulaini na zingine vitabu vinginevyo. Wengine wanasema kwamba walirtadi masahaba wote isipokuwa saba, na wengine wanataja wanne, kwa sababu wale wanaotaja saba wanamuongeza pia Anas ibn Malik, wanamuongeza Anas ibn Malik, na wengine wanataja watano, kwa maana ni mukhtalifun katika hilo, mukhtalifuna fi dhalika. Lakini idadi inayotajwa kwamba masahaba wamertadi kwa maana ni wote, na idadi iliyobakia ima ni watano au hawafiki hata watano, na wengine wanataja saba. Hiyo ndio aqida ya Mashia. Na kuhusiana na itikadi hii ya Mashia kuhusiana na kurtadi masahaba, kwamba wao Mashia wanaitakidi hivyo, hilo amelitaja pia Al-Majlisi katika Biharul Anwar katika mjalidi mbalimbali, na akawa ametaja kwamba habari ni nyingi, al-akhbaru mutawatira fahiya kathiratu min an tudhkara. Anasema habari ni nyingi mno, ni nyingi mno, haiwezekani tukazitaja, hatuwezekani tukazitaja, kwa maana ili utaje akadai kwamba labda tuzitaje katika mjaladi mingi, wakiwa wanataja kwamba masahaba walikuwa ni waovu na masahaba walikuwa walirtadi katika Uislamu. Hadha al-umum al-muakkad, uenevu huu, yani wao kutaja kwamba masahaba wote wamertadi na wakawa wamelikoteza hilo, yaktadhi irtidad Ali wa ahli albayt, inapelekea kwamba hata Ali alirtadi na ahli albayt, wa hum la yaquluna bidhalika, na wao mashia hawalisemi hilo, na ahli albayt hawasemi kwamba masahaba wamertadi. Ahli albayt hawasemi kwamba masahaba wamertadi, ahli bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuitakidi kwamba masahaba wote wamertadi, wametoka katika Uislamu baada ya Mtume, fi hadmu li asasi din, kuna kuvunja misingi ya dini. Na ndio maana Sheikh akasema wa hadha hadmun li asasi din, na huku ni kuvunja misingi ya dini ukidai kwamba masahaba wamertadi. Kwa nini? Lianna asasahu alquran wal hadith, kwa sababu misingi yake ni Qur'an na hadithi. Fa idha furida irtidadu man akhadha min an-nabi sallallahu alaihi wasallam, lau tujalie kwamba masahaba murtadi, tukisema kwamba masahaba murtadi itakuwaje hapo? Isipokuwa watu wachache, illa an-nafar al-yasir alladhi la yablughu khabaruhum at-tawatur. Tukisema kwamba masahaba wote murtadi isipokuwa watu wachache ambao hata hawafiki hadi ya tawatur, hata ule uchache wa mutawatir haufiki. Waqa'a ash-shakku fi al-Qur'an wal hadith, basi hapo kutakuwa na mashaka katika Qur'an na hadithi. Kwa nini? Lianna al-Qur'an alladhi yuta'abbadu bihi jaana bitawatur, kwa sababu Qur'an ambayo tunamwabudu Allah kupitia Qur'an hii imetujia kwa tawatur. Na masahaba wa Mtume sallama wakati wanaikusanya Qur'ani walikuwa hawaweki aya yoyote ile isipokuwa hiyo aya iwe imepokelewa kwa tawatur, iwe imepokelewa na masahaba wengi kwa uchache, yani haddu tawatur kama wanasema baadhi ya ahlul ilmi, kama walivyolitaja al-Imam au al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, amesema wa aqallu at-tawatur 10, na uchache wa tawatur ni 10. Sasa wanatuambia masahaba ambao walikuwa sama za Mtume sallallahu alaihi wasallam wote wamertadi isipokuwa watu watano. Ina maana hii Qur'ani tumeipokea kwa watu watano, na hili lazima tulifahamu hilo kwamba hivi ndivyo walivyo Mashia. Leo hii ya ikhwa, yani mathalan Mashia wao katika majlisi zao na hadhara zao Utakuta wale viongozi wao, kwa mfano, utakuta viongozi wao wanasema hivi: Mtume alikuwa analingania umoja, Mtume alikuwa analingania mshikamano, Mtume alikuwa analingania amani. Eshi jawabu? Na sisi tunasema naam, Mtume alikuwa analingania umoja, alikuwa analingania amani, alikuwa analingania mshikamano, na hakuna kheri yoyote duniani isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilingania katika kheri hiyo. Lakini wao wakiwa wanataka umoja, wanataka watuuze. Ina maana waseme Mtume alikuwa analingania umoja, tushikamane nao sisi Mashia. Tukishikamana na Mashia tutawapeleka watoto wetu wakasome kwenye vyuo vya Kishia. Mtoto akisoma mwaka mmoja, ameenda mtoto katika vyuo cha Kishia, anajua kwamba Abu Bakri ni mbora katika Uislamu, Umar ni mbora, Uthman na masahaba wengine wote ni wabora. Akija kurudi likizo, anakuja anasema Abu Bakri la'natullah, Umar la'natullah, masahaba wote la'natullah isipokuwa Ali ibn Abi Talib. Hili la kushangaza, hili ni jambo la kushangaza ayuha al-ikhwa, tusije kuliona kwamba ni la kawaida. Wanadhani hawa mashia akina Jalala wanaona kama vile sisi hatuna akili, wanatuona hatuna akili. Haya, waweka maulidi kwa mfano, hii maulidi, ihtifal bil maulid, wakiwa maulidini wanasema tunasherehekea maulidi pamoja, tunasoma talqini pamoja, tunasoma khitma pamoja. Of course tunasherehekea maulidi pamoja. Haya, tayib, kisha baada yake nini? Baada yake tunatoa watoto wetu, chukua. Wakishachukua watoto wetu wanawasomesha ushia. Wakishasoma ushia, baadaye wakija wanaanza kuwalani masahaba na kuharibu vyanzo vyote, misingi yote ya dini na kuiharibu. Na ndio maana al-Imam Abu Zur'a rahimahullah ta'ala akasema hawa mashia wakiwa wanawatukana masahaba, wakiwa wanadai kwamba masahaba wamertadi, hawawakusudii masahaba, hawakusudii masahaba, hawa wanamkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu siku zote ukisema kwamba masahaba walikuwa ni waovu zama za Mtume, walikuwa ni waovu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baadhi ya Mtume, ina maana Allah subhanahu wa ta'ala amempa Mtume marafiki ambao ni waovu. Almar'u ala dini khalilihi, mtu anakuwa katika dini ya rafiki yake. Falyanzur ahadukum man yukhalilu walyanzur ahadukum man yukhalitu, kila mmoja atazame anafanya na nani urafiki, kila mmoja aangalie kwamba ni nani anayechanganyikana naye. Sasa wao wanakuwa wanasema maneno kama haya haya, umoja. Walikuwa wanasema umoja, umoja, tuwe kitu kimoja Waislamu. Sisi tutakuwa kitu kimoja, lakini hatuwezi kuwa kitu kimoja na Mashia. Haifai, haifai kuwa kitu kimoja na Mashia, haifai hata siku moja. Hata al-Imam Muhammad ibn Idris al-Shafi'i rahimahullah ta'ala alikuwa akiwataja Mashia hasemi kwamba tuwe wamoja na Mashia, hapana. Alikuwa anasema sharru uswaba, alikuwa anasema kwamba Mashia ni watu waovu, ni kipote kiovu. Alikuwa anasema kwamba Mashia ni waongo, Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala. Sasa Ash-Shafi'iyya, enyi Mashafi'i wenzetu, hilo litambueni kwamba hakuna hata siku moja, hakuna hata mmoja katika maulama wa Kishafi'ia aliwahi kusema kwamba sisi tuwe pamoja, tuwe na umoja na Mashia. Hapana, hiyo haipo. Al-Imam Abu Hanifa An-Nu'man bin Thabit rahimahullah Alikuwa anaelezea nini maana ya aljamaa, umoja, kwa sababu anatuambia umoja na mshikamano. Sasa Imam Abu Hanifa anatuelezea ni umoja gani ambao tunatakiwa kuwe nao, tuwe nao. Akasema aljamaa an tuqaddima Aba Bakr wa Umar. Maana ya umoja ni wewe umtangulize Abu Bakri na Umaru, uwaweke kipaumbele katika heshima, uheshimu, usiwadharau, usiwaseme vibaya. Wa an tuhibba Ali wa Uthman, na umpende Ali na Uthman. Huo ndio umoja. Yani umoja wa kweli, umtangulize Abu Bakri na Umar, umpende Ali na Uthman, yani kwa maana uwapende masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huo ndio umoja wa kweli. Ama huu umoja wa kudai eti kuna umoja afikishe baadaye, wakati huo unamsema Abu Bakar kwamba amertadi, ametoka katika Uislamu, si Muislamu, na mkakaa kwenye hauza zenu na kumlani Abu Bakri na kumlani Umar na kumlani Uthman na kuwalani masahaba, hilo halipo. Hizo njama tunazijua, hizo njama tunazijua. Unaona, hawa mashia hawawapendi masahaba. Wao wakija wanasema kwamba sisi tunawapenda masahaba, tunawapenda masahaba. Hussein alikuwa sahaba, Hassan alikuwa sahaba, Ali alikuwa sahaba. Sisi hatujakuuliza hao, hao tunawajua sisi kwamba ni masahaba. Tunakuuliza kuhusu Abu Bakri na Umar, tunakuuliza kuhusu Uthman, tunakuuliza kuhusu Khalid ibn Walid, tunakuuliza kuhusu Muawiya ibn Abi Sufyan, tunakuuliza kuhusu Amr ibn al-As, tunakuuliza kuhusu Abu Musa al-Ash'ari, tunakuuliza kuhusu maswahaba hawa wengine hawa, tunakuuliza unasemaje baba? Unawasemaje hawa? Ukisema kwamba Abu Bakri hakurutadi, wewe sio mshia. Ukisema kwamba Umar hakurutadi, wewe sio mshia. Ukisema Uthman hakurutadi, wewe sio mshia. Itikadi ya mashia iliyopokelewa kwamba watu hawa wamertadi. Sasa sio kwamba sisi tunajifunza au tunasema maneno haya kwamba tunamsikia Jalala asema hivyo au na wale wengine wengine ambao wanafuata Jalala. Itikadi ya madhhab huchukuliwa katika vitabu vyao. Jalala hukuwa mshia kama unavyojidai, unavyojinadi, kwa maana ulisoma kwa Sheikh Muhammad Ayub kisha baadaye ukawa mshia, kwa sababu Sheikh Muhammad Ayub hajakufundisha ushia. Sheikh Muhammad Ayub amekusomesha madhhabi ya Ahli Sunna wal Jamaa, si ndio maana yake hiyo? Na akaandika kitabu mwenye kumtusi Mama Aisha, mwenye kumtukana Mama Aisha ni kafiri. Ina maana hilo amelihesabu Sheikh Muhammad Ayub kwamba miongoni mwa mambo ambayo yanamtoa mtu katika Uislamu ni kumtukana mama yetu Aisha. Na mashia katika vitabu vyao wanamtukana Mama Aisha na kumkufurisha Mama Aisha. Na katika kumtukana Mama Aisha wanamtukana pia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo hii shekhe wangu hapa tulipo, mtu akija akikwambia hivi, mke wako ni muovu, na wewe unaendelea kuwa naye humwachi, mlango wa talaka si upo? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mjue alioa na aliacha. Si kama Mtume hakuacha. Mtume alioa na aliacha katika wanawake. Sasa leo hii mtu aje kwambie wewe, aseme wewe Jumaa, mkeo ni muovu, mkeo anakusumbua, na wewe bado umeendelea kushikilia, maana yake ni nini? Maana yake wewe ni bwege kwa mke wako. Kwa sababu mwanamke ambaye ni muovu anaachwa. Mwanamke ambaye ni muovu ya ikhwa huwa anaachwa. Huwezi kukaa na mwanamke ambaye ni muovu. Hakuna hata mmoja ambaye anaweza kukaa na mwanamke ambaye ni muovu. Na mwanamke muovu anaolewa na mwanamume muovu. Hiyo ndiyo kanuni.
Alkhabithuna lilkhabithati walkhabithatu lilkhabithin, wanaume wema watawaoa wanawake ambao ni wema, na wanaume waovu wanawaoa wanawake ambao ni waovu. Sasa leo wewe unatuambia kwamba Mama Aisha alikuwa ni muovu, unasemaje hapo? Sasa wao wakija wanasema kwamba sisi msituelekeze namna ya kuwatukuza masahaba. Hatujasema nyinyi mnawatukuza masahaba. Sisi tumesema kwamba nyinyi hamwatukuzi masahaba, bali mnawatusi na kudai kwamba wametoka katika Uislamu. Ndio tunasema hivyo. Ama kuwatukuza hilo halimo. Hamna Shia ambaye anamtukuza sahaba, bali mashia wanaitakidi kwamba masahaba wametoka katika Uislamu na kuwatukana. Ama kuhusu matusi tutakuja kuliona huko mbele. Kabla ya kusoma maneno ya shekhe, leo hii nyinyi mnasema kwamba masahaba ni makafiri. Hivi baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna majeshi mbalimbali ambayo yalitoka kwenda kupigana vita. Miongoni mwa hayo ni jeshi ambalo lilitoka, jeshi la Khalid ibn Walid alikuwa analiongoza, ambalo lilienda maeneo ya Yamama. Jeshi hilo ndani yake kuna Ali ibn Abi Talib. Yani miongoni mwa wapiganaji kuna Ali ibn Abi Talib. Hilo jeshi ambalo kiongozi wake ni Abu Bakri, yuko Madina, ameliwekea amiri ambaye ni Khalid ibn Walid, na ndani yake watu ambao Khalid ibn Walid, kuna Ali ibn Abi Talib na wengineo. Hilo jeshi lilikuwa linaenda kupigana na Waislamu au na makafiri? Na je, Ali aliposhirikiana na jeshi hilo alikuwa anashirikiana na hilo jeshi akiwa chini ya kafiri au chini ya Muislamu? Sisi tumefahamiana hapo mashehe? Yaani hapo mimi nataka muone mashia. Mashia huwa wanajifanya wana akili nyingi, wanatumia falsafa. Ukiwapa hoja watakwambia hujui mantiki, watakwambia hujui balagha, hujui nahau. Tumeelewana hapo? Ali alipokwenda kwenye jeshi lile akiwa chini ya Khalid ibn Walid, chini Abu Bakar Siddiq, walikuwa wanaenda kumpiga kafiri gani? Na wao walikuwa wanahesabika ni akina nani? Walikuwa ni Waislamu au walikuwa ni makafiri? Hii hapo ndo kuna nini? Kuna maswali ya kujiuliza kujua kwamba hawa wanakusudia au hawakusudii. Sisi tumefahamiana hapo? Wanakusudia au hawakusudii? Kwa sababu mambo yapo kwenye Usulul Kafi ambacho ndio kitabu, yani Usulul Kafi mashia wametofautiana kati ya Nahjul Balagha na Usulul Kafi. Ni kipi kitabu ambacho ni asah baada al-Quran? Kuna kauli kwamba Usulul Kafi ndio asah baada al-Quran, na kuna kauli kwamba Nahjul Balagha ni asah baada al-Quran. Ala kulli, katika zile asiha al-arba'a, ya kwanza ni al-Kafi, Usulul Kafi. Ya pili man la yahdhuru, kuna man la yahdhuru al-faqih, kuna Tahdhibul Ahkam na kuna al-Istibsar. Katika Usulul Kafi ametajwa kwamba masahaba wamertadi, ametajwa kwamba masahaba wamertadi, wametoka katika Uislamu, ametaja. Ukija ukawahoji wanakuambia hii riwaya ni dhaifu. Wanaambia taibu, udhaifu wake ni nini? Udhaifu wake ni nini? Na huo ndo munakasha. Kuna baadhi ya mashia walijaribu kujishaua katika masala ya nani, katika masala ya nani ya tahrifu al-Quran, kwamba Qur'an imebadilishwa, sio hii Qur'an ya mtume ni nyingine, ni fasili itakayofuatia. Walipojishaua, bwana mmoja aliandika kitabu Faslul Khitab fi Ithbat Tahrif al-Quran, akawaambia riwaya ambazo zinadai kwamba masahaba wametoka katika Uislamu, riwaya zinazodai kwamba Ali ndo khalifa wa kwanza, ndo hizo riwaya ambazo zinadai kwamba Qur'an imebadilishwa. Kwa hiyo mnasemaje? Sisi tumeelewana hapo? Yaani riwaya hizi, ukikataa hizi riwaya za kwamba Qur'an imebadilishwa, Inabidi mkatae zile riwaya zilizokuja kwamba Ali ndio khalifa wa kwanza. Na ma'al asafi shadid, tutakuja kuyazungumzia huko mbele insha Allah. Ma'al asafi shadid, riwaya za Mashia nyingi ambazo zimethibiti imma zipokelewe na mtu alikuwa anatuhumiwa kwamba ni Mkristo au ni Myahudi au ni mtu ambaye alikuwa akiwatukana maimamu. Hazisomoki humo watu ambao ni fasaka, ndivyo zilivyo. Lakini turudi kwenye maudhui yetu hii hii, tusitoki kwamba ukiitakidi kwamba masahaba wamertad, ina maana Allah alijalia kwamba mtume aishi na watu waovu, marafiki wake walikuwa ni watu waovu, kwa sababu mtume rafiki yake alikuwa ni Abu Bakri. Mtume alikuwa ni muoga wama ila dhalika katika mafasid. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab asema na'udhu billahi min i'tiqadin yujibu hadma ad-din, tunamwomba Allah tukinge kutokana na itikadi ambayo inawajibisha na kuthibitisha kubomoa dini. Sasa miongoni mwa mambo ambayo yakuja kupatikana, waqad ittakhadha al-malahida, wale malahida, watu wasioamini uwepo wa Allah, almulhidun, wanaamini hawaamini uwepo wa Allah. Wao wanaona mambo yanaenda kiuasilia, wanaamini tabia ya mabadiliko ya ardhi, mabadiliko ya hewa, mabadiliko ya vitu, na bali hata watu wakifa hawatofufuliwa siku ya kiyama. Mtu anakufa hapa Tanzania anakuja kufufuliwa, anakuja kuzaliwa huko Marekani akiwa mzungu au wama ila dhalika, mambo kama hayo. Wale wasioabudu uwepo wa Allah, wale malahida alkafara, ittakhadha almalahida kalama haulai rawafidha, wamefanya hawa malahida maneno ya hawa mashia hujjatan lahum, kwamba ni hoja yao. Walitumia maneno ya mashia kwa lengo la kutetea hoja zao wao hawa washirikina, hawa malahida, hawa makafiri. Faqalu, wakasema, kaifa yaqulu Allahu ta'ala, vipi Allah anasema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi mmekuwa umma bora ambao umetolewa kwa watu. Yani wao masahaba ni umma bora, na baadaye ummatu Muhammad wote ni umma bora. Sasa wao wanasema vipi Mwenyezi Mungu asema nyinyi ni umma bora, waqad irtaddu ba'da wafati nabihim, wakati huu umma bora ambao Allah ameusifia umertadi baada ya kufa nani? Mtume wao. Yani nyinyi ni umma bora, mlitakiwa Allah shawajua, kwa sababu Allah ana ilmu al-azali, ana elimu ya tangu. Kwa hiyo Allah akisema Abu Bakr fil janna ni moja kwa moja. Haiwezekani Abu Bakri itokee kwamba sasa awe kafiri, haiwezekani. Kwa nini? Lianna Allah biilmihi al-azali, kwa sababu Allah tabaraka wa taala kwa elimu yake ya tangu ambayo haiishi, inaendelea, elimu ambayo imegandamana na dhati yake, haichomoki katika dhati ya Allah tabaraka wa taala. Allah kwa elimu yake ya azali amejua kabla ya kumuumba Abu Bakar na baada ya kumuumba kwamba huyu Abu Bakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali ibn Abi Talib fil janna, Al-Hasan wal Husayn fil janna, was-sahaba fil janna. Kwa sababu Allah kuna aya imekuja kwamba masahaba peponi, aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'a, siku hiyo ya kiyama Allah hatuwafedhesha, hatomfedhesha nabii na wale walioamini pamoja naye. Walioamini pamoja na mtume ni kina nani? Ni as-sahaba, sisi hatukuwepo. Kwa hao washaaminika kwamba wao zile fedheha za siku ya kiyama na hayo matatizo ya siku ya kiyama hawatuyapata, kwa maana hawataingia motoni, hawataingia peponi, hawataingia motoni, wataingia peponi. Na katika aya katika sura At-Tauba, was-sabiquna al-awwalun, na wale waliotangulia wa mwanzo, min al-muhajirin wal ansar, katika muhajirin na ansar, walladhina tabauhum biihsan, Na wale waliowafuata kwa wema, radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah amewaridhia na wao wamemridhia, wa adda lahum jannati, Allah amewaandalia pepo. Kwa maana wao ni peponi, Sheikh, fil janna, wao wataingia peponi, lakini na yule atakayefuata madhehebu yao na manhaji yao na utaratibu wao, na yeye pia ataingia peponi, kwa sababu amesema walladhina tabauhum biihsan, na wale ambao wamewafuata kwa wema, wote hao wanaingia peponi. Sasa iweje baada ya kufa mtume wa murtadi wakati Allah amesema peponi, na hukumu ya murtadi ni motoni, si ndio maana yake hiyo? Sasa vipi nyinyi mnasema Allah anasema kuntum khaira umma as-sabiquna al-awwalun a'adda lahum jannat, vipi mnasema hivyo? Waqad irtaddu ba'da wafati nabiyihim illa nahwa khamsatin aw sita anfus minhum, isipokuwa watu wangapi wamertadi? Isipokuwa watu watano au watu sita tu. Vipi wao ni bora, ni umma bora? Limtinaihim min taqdimi Abi Bakr ala Ali wa huwa al-musa bihi, kwa kule kuzuia haki ya Ali wakamtanguliza Abu Bakri juu ya Ali, wakati Ali ndiye amehusiwa. Mtume kamuhusia Ali awe ndio khalifa. Kwa hii ni dalili kwamba nyinyi Waislamu sio khaira wadha, sio khaira umma, nyinyi sio umma bora. Watu watano tu ndio wamebakia, wawili wawili tu ndio wamebakia hawajartadi. Ni dalili kama nyinyi ni waovu, na ni dalili kama Qur'an sio kweli. Sasa hii ni katika mafasid, na hii istidlali ambayo amestadili nayo kutokana na maneno ya Mashia, na hii ni katika njia ya at-tadammun, kwa sababu hii inalazimu hivyo, inalazimu hivyo tadammunan. Fanzur ila kalami hadha almulhid. Sheikh anasema angalia maneno ya huyu mulhid, tajiduhu min kalami rafidha, utaona kwamba maneno yake ameyachomoa katika maneno ya nani? Ya Mashia. Fahaulai ashaddu dhararan, hao jamaa wana madhara makubwa fi ala dini, katika dini ya Uislamu, min alyahudi wan nasara, kuliko mayahudi na manasara. Mashia wana madhara makubwa katika Uislamu kuliko mayahudi na manasara. Yahudi unamjua kwamba huyu ni Yahudi, na akija kulingania katika Uyahudi atakwambia mazuri ya Uyahudi. Yeye ni kafirun dhahirun, fa kufru dhahir, ukafiri wake uko wazi. Mkristo akija kulingania katika Ukristo ili uwe mnaswara, anakulingania katika Ukristo, anakulingania kuweza kuabudu jina Baba, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, anakulingania katika hayo. Ukienda kuombea dua, anakuombea dua kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Sisi tumeona hapo hivyo hivyo, yeye habadilishi. Lakini mshia anakujia kwa njia na vazi la Uislamu, anakufungia kilemba kikubwa kama tairi ya bajaji, unasema huyu ndo mcha Mungu kabisa huyu. Atakuvalia majoho mawili na ndani yake kanzu, ukisema hawa ndio watu wema hawa. Ukisikiliza maneno yake, atasoma Qur'ani, atasoma hadithi, atakudanganya kupitia hapo hapo. Sasa nani mwenye madhara makubwa? Mwenye madhara makubwa ni nani? Ni Ashia Rafidha ndio mwenye madhara makubwa. Yeye ndio mwenye madhara makubwa, kwa sababu huyu anakuja kwa njia unamuona ni adui wa wazi. Huyu ni adui ambaye amejificha ndani yako. Ni kama vile walivyokuwa wale wanafiki na wazandiki zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaingia katika Uislamu lakini yeye ni kafiri, anadhihirisha Uislamu, kumbe yeye ni kafiri. Waislamu wakienda kupigana vita wakishindwa, anashangilia, ni Muislamu. Waislamu wakienda kupiga vita wakipata ganima, anaanza kuomba, Bwana mimi nilikuwa pamoja na nyinyi. Wakipata matatizo anashangilia. Wakiwa wanaenda vitani anataka baadhi awachoche, Awachochee na kuwahimiza wengine na kuwazuia wengine wasiende, kama ilivyotokea kwenye vita ya Badri, Uhud. Waislamu wakipata nusra wanahuzunika na kuanza kuomba zile ngawira. Waislamu wakipata hazima wakapigwa, basi utamkuta anashangilia. Sasa unajiuliza ni vipi? Hawa ni wanafiki. Likulli qaumin warith, kila watu wanakuwa na warithini wao, na warithini wa wanafiki ni hawa ashiatu rafidha, ndio warithini wao. Wametujia kwa njia la vazi la Uislamu, lakini wanataka wauvunje Uislamu kupitia masala kama haya. Zamani wakituambia kama soma historia, soma historia, historia ni ile ile. Historia inatuambia kama masahaba wa Mtume walikuwa wema, bali Uislamu haukufika mbali pale alipouacha Mtume isipokuwa kupitia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa fi hadhihi alhafwa, wa fi hadhihi alhafwa, katika kosa hili na huku kuteleza na haya makosa waliyofanya, alfasadu min wujuh, kuna ufisadi mwingi kwa wajhi nyingi. Kuitakidi kama masahaba wamertadi baada ya Mtume Muhammad sallam, kuna ufisadi mwingi unajitokeza. Alfasadu alawwal, wa kwanza, fa innaha tujibu ibtal ad-dini washaka fihi, hili linawajibisha kuibadilisha dini yote ya Uislamu na kuwa na mashaka, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza nini? Amesema yukhadhu hadha alilm min kulli khalafin uduluhu, elimu hii ya Uislamu inachukuliwa katika kila zama kutoka uadilifu wake. Huu Uislamu unachukuliwa kutoka uadilifu. Kwa hiyo walikuwa wanapokezana, mwadilifu huyu anampa huyu, huyu anampa mwingine, huyu anampa mwingine, huyu anampa mwingine, wa hakadha. Ukija ukasema masahaba walirtadi katika Uislamu, sio Uislamu, masahaba wa Mtume walitoka katika Uislamu, ina maana Qur'ani kwa sababu ilikusanywa na Abu Bakari mwanzo, kisha ikakusanywa na Uthman ibn Affan akiwa pamoja na masahaba, na hii Qur'ani iliyotufikia imetufikia kwa njia kama hiyo. Ina maana hii Qur'ani hatufai kuichukua. Kwa nini? Tumeipokea Qur'ani kutoka kwa waovu, nao ni masahaba wa Mtume. Hivi mnamjua nani katibul wahi aliyekuwa amekaa pale, wahi ukishuka anauandika? Mnamjua ni nani? Ni Muawiya ibn Abi Sufyan. Sheikh Muawiya ibn Abi Sufyan ni katibul wahi. Ukishuka wahi anafanyaje? Anaandika. Abdullah ibn Amr ibn al-As yeye alikuwa anaandika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka siku moja katika zama za Abu Huraira. Abu Huraira amekufa mwaka 58 au 57. Abu Huraira alikuwa anasema kwamba amehifadhi hadithi nyingi, na katika zama zake anasema kwamba katika zama zake kusema masahaba wengi walikuwa wameshafariki. Mwisho mwishoni alikuwa anaambia kwamba mimi nikiwa ninaangalia naona mimi nimehifadhi hadithi nyingi kuliko watu wengine, isipokuwa Abdullah ibn Amri. Kwa nini? Liannani kuntu ahfaz wa kana yaktubu, mimi nilikuwa ninahifadhi hadithi, yeye alikuwa anaziandika. Kwa hiyo mimi zipo baadhi ya hadithi nimezisahau, lakini yule aliyeandika zile hadithi zimethibiti kwa sababu zimeandikwa kwenye kitabu, zipo. Ina maana sasa hapo nini maana yake? Yaani maana yake hapo ina maana hizo hadithi nazo zisiaminiwe. Mama yetu Aisha radhiallahu anha ni katika watu waliopokea hadithi nyingi, na yeye wanamkufurisha Mama Aisha. Walmukthiruna fi riwayati al-athar Abu Hurairata yalihi ibn Umar wa Anas wal Bahr kal-Khudri wa Jabir wa zawjatu an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Wale waliopokea hadithi nyingi kama walivyotaja maulama, anaanza Abu Huraira, yalihi ibn Umar, anafuatia Abdullah ibn Umar, wa Anas, Anas ibn Malik, wal Bahr Abdullah ibn Abbas, Kal Khudri, Abu Sa'id al-Khudri, wa Jabir, na Jabir ibn Abdullah, wa zawjatu nabii, na mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ni Mama Aisha. Wote walipokea zaidi ya hadithi 1000. Wao wanakuja wanatuambia Mama Aisha alikuwa ni kafir, alikuwa ni muovu. Ina maana hadithi ambazo Mama Aisha ametuelekeza tuziache, Qur'ani tuiache, kwa sababu Qur'an tumeipokea kupitia njia za masahaba. Sisi tumeelewana na masheikh wangu, Qur'an tumeipokea kupitia njia za masahaba, kupitia masahaba tumeipokea Qur'ani. Kwa hiyo ina maana masahaba ni waovu. Kama ni waovu, na Mtume ameshasema kwamba yukhadhu hadha alilm min kulli khalafin udulu, elimu hii inachukuliwa kwa kila zama muadilifu wake. Kwa maana yake ni nini ikhwa? Ina maana yake sisi tumepokea Uislamu kwa watu waovu. Hiyo ndiyo maana yake. Tumepokea Uislamu kwa watu waovu. Alfasadu thani, uharibifu wa pili, watajawuzu kitmani ma urida bihi alqur'ani, watajawuzu kitmani ma urida bihi alquran. Pia ukisema kwamba masahaba wamertadi, utakuwa umejuzisha kuficha yale ambayo Qur'ani imepewa, yale ambayo imepewa Qur'ani. Ina maana yale kwamba Qur'ani imekamilika au ma ila dhalika, zile sifa za Qur'ani na yale yaliyoko katika Qur'ani, ina maana utakuwa sasa umesema yote yamefichwa. Ina maana baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Uislamu ukafa. Uislamu ukafa, Sheikh. Kwa nini? Kwa sababu wale ambao wangetetea Uislamu khalas. Alfasadu thalith, uharibifu wa tatu, tajawuzu taghyir alquran, kuna kujuzisha kama Qur'ani ilibadilishwa, na hiyo itakuja insha Allah. Qur'ani ilibadilishwa, sio hii ambayo aliyoitoa aliyoleta Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni nyingine. Na Qur'ani kama haipo, ina maana hakuna Uislamu, kwa sababu Uislamu unapokelewa katika Qur'an. Lakini pia ufisadi wa nne, alfasadu rabi', wa tukhalif qawluhu ta'ala, ni kwenda kinyume na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema laqad radiyallahu 'anil mu'minin. Ukisema masahaba wamertadi, wakati Allah amesema amewaridhia waumini, na waumini zama hizo wakati hii aya inateremka ni waumini waliomwamini Mtume. Kwa nini? Kwa sababu aya imesemaje? Idh yubayi'unaka tahta shajara, pale walipokupa bai'a chini ya mti. Fa'alima ma fi qulubihim, Allah amejua yalikuwa ndani ya nyoyo zao, kwamba ndani ya nyoyo zao Allah kawaridhia, kwa sababu kwenye nyoyo zao kuna khairi. Alima ma fi qulubihim min alkhair walhuda wassalah, Allah amejua ilikuwa katika nyoyo zao katika khairi na huda na salah. Wa anzala sakinata alaihim, Allah akateremsha sakina juu yao. Ni masahaba Sheikh, walikuwa ni wangapi? Walikuwa zaidi 1400 waliompa bai'a, akiwemo Abu Bakar na Umar na Uthman. Allah amesema amewaridhia. Ina maana Allah anaridhia watu ambao baadaye watakuja kurtadi. Allah anawaridhia watu ambao watakuwa wanamfanyia vibaya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa qawluhu ta'ala, na qawli Allah subhanahu wa ta'ala, radiyallahu anhum wa radu anhu, katika surati Tauba. Allah amewaridhia na wao wamemridhia. Pale aliposema wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar walladhina ittaba'uhum biihsan, Allah amewaridhia. Kwa hiyo ukisema wamertadi, ina maana wewe unazozana na Allah tabaraka wa taala. Wa qawluhu fi man amana qabla al-fath, na kauli yake kwa wale ambao wameamini kabla ya kufungua Makka, wa ba'dahu, na baada yake, wa kullan wa'ada Allahu alhusna, kwamba wale ambao walimwamini mtume kabla ya fathi Makka na baada yake wote Allah amewaandalia pepo. Sawa sawa tuseme fathu Makka ni baada ya sulhu Hudaybiyah au ni kabla, au ni baada ya fathi au ni kabla. Wote masahaba waliomwamini mtume kabla ya kuifungua Makka na baada ya kuifungua Makka, wote Allah amewaandalia pepo. Wa kullan ay wa kullu wahidin min as-sahaba wa'ada Allahu al-husna, Allah amewaandalia pepo. Wa qawluhu fi haqqi al-muhajirin wal ansar, na kwa hii, kwa sababu Allah amewaandalia pepo, ina maana hawa inabidi wafe wakiwa Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu leo kama wangertadi hawana pepo. Murtadi haingii peponi, ataingia motoni, mukhalladun fiha. Wa qawluhu fi al-muhajirin wal ansar ulaika humus sadiqun. Allah alipozungumzia muhajirin na ansar katika surati al-Hashr, lilfuqara al-muhajirin walladhina tabawwa'u ad-dar wal iman, akazungumzia ansar akasema hawa ni wa kweli, yani ina maana laysa fi qulubihim nifaqun, katika nyoyo zao hakuna unafiki. Ulaika humus sadiqun. Na humo kuna Abu Bakr na Umar na Uthman. Ina maana Allah shaona kwamba hawa ni wa kweli katika maisha yao ya da'wa. Faulaika humul muflihun, Allah anasema hawa masahaba ni wenye kufaulu, ni wenye kufaulu Sheikh. Wa qawlu wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, na hivyo hivyo tumekujalieni nyinyi kwamba ni umma wakati na kati, nyinyi ni waadilifu, nyinyi ummati Muhammad ni waadilifu. Litakunu shuhadaa ala nnas, ili muwe mashahidi kwa watu. Wa yakuna ar-rasulu alaykum shahida, na mtume awe kwa ninyi ni shahidi. Hii aya walikuwa naisikia ni masahaba, yani mtume amesimama pale anawaambia masahaba, na anawasomea hii aya kwamba Allah anakuambieni wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu. Sisi tunakuja na sisi tunaingia katika hii aya, lakini walioingia katika hii aya wakiwa mwanzo ni masahaba ambao walikuwa wanaisikia kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haiwezekani wao wasiingie kwamba walikuwa wanaisikia kwa niaba yetu. Hapana, wao waliingia mwanzo kwa sababu wao ndio walikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ghairu dhalika min al-ayat wal ahadith, na mambo mengineyo katika aya na hadithi annasatin, ambazo zimetamka kabisa ala afdaliyati sahaba, juu ya ubora wa masahaba, wastiqamatihim ala din, na juu ya kutulizana kwao na kuwa na istiqama katika dini. Wa man i'taqada ma yukhalifu kitab Allah, mwenye kuitakidi yanayokhalifu kitabu cha Allah wa sunnata rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na sunna za bwana mtume sallam, faqad kafar, huyo anakuwa ni kafir. Yani Qur'ani inasema masahaba ni watu wa janna, wewe Shia Rafidha unasema masahaba ni watu wa motoni. Allah anasema masahaba fil janna, Abu Bakar fil janna, Umar fil janna. Ukija wewe Shia unasema kwamba Umar fil nar, Abu Bakar fil nar. Mtume alipokuwa na Mi'raj, katika ile hadithi ya Mi'raj ile Sheikh, katika ile hadithi ya Mi'raj, Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anatembea aliona kasri. Nyumba za peponi zinajengwa kwa dhahabu na fedha, hazijengwi kwa matofali na sementi na mchanga, zinajengwa kwa dhahabu na fedha, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na nyumba za peponi, baitun min dhahabin wa baitun min fidda, kama nyumba inajengwa kwa dhahabu na nyumba inajengwa kwa nini? Kwa fedha. Sasa Mtume katika ile tembea yake peponi akaona raa qasran, Mtume akaona kasri, qasran min dhahabin, Mtume akaona kasri imejengwa kwa dhahabu. Akamuuliza Jibril, Liman hadha ya Jibril, kwamba hii ni ya nani ewe Jibril? Hii kasri ni ya nani ewe Jibril? Liman hadha alqasr ya Jibril, hii kasri ni ya nani ewe Jibril? Jibril akamwambia hadha alqasr lirajulin min ahli al-ardhi, akasema kasri hii ni ya mtu katika watu wa ardhini. Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na uzuri wa ile kasri akamwambia wa ana rajulun min ahli al-ardhi, na mimi ni mtu katika watu wa ardhini. Jibril akasema naam, hadha alqasr lirajulin min al-arab, akasema hii kasri ni ya mtu katika Waarabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia wa ana min al-arab, na mimi ni miongoni mwa Waarabu. Jibril akamwambia hadha alqasr lirajulin min Quraish, akasema kasri hii ni ya mtu miongoni mwa Makuraishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa anha min alqurashiyin wa ana min Quraish, akasema na mimi ni katika Quraishi. Jibril akamwambia hadha alqasr li Umar ibn al-Khattab, akasema kasri hii ni ya Umar ibn al-Khattab. Allahu akbar. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia Umar wakati anasema katika majlis, akasema ya, mimi nilitaka niingie kwenye hii kasri, mimi nilitaka niingie kwenye hii kasri, lakini nikajua wivu wako wewe Umar. Umar fabaka Umar, Umar radhiyallahu anhu akawa amelia, akasema ya Rasulullah, siwezi nikakufanyia wivu wewe, lakini hii ni kasri iko peponi, ni ya Umar, na Mtume kaiona kasri ya Umar. Leo hii anakuja mshia anasema haipo Umar, kuna shimo la moto ni la Umar. Bali miongoni mwa hikayati za Mashia, miongoni mwa hikayati na simulizi za Mashia, wanasema kwamba Mashia wanasema kwamba Sheikh, eti Umar radhiyallahu anhu alipo nani sheitani ali siku ya kiyama atakuwa anadhania kwamba yeye ndo atakuwa ndani ya yani atakuwa katika moto wa chini kabisa na adhabu ya hali ya juu. Hamna kiumbe yeyote ambaye ana adhabu kama Iblis sheitani. Lakini la kushangaza, mara sheitani anakuja kukutana na nini? Anakutana na kidume kimoja hicho kimefungwa minyororo mingi, minyororo mingi, kimetiwa chini huko asfal, chini kabisa huko. Anakuja kuangalia Ibilisi sheitani, mara anakuta huyu aliyefungwa minyororo mingi yuko chini kabisa huko, yani maana yeye yuko chini ya moto huko chini huko, alafu yeye Ibilisi yuko juu kidogo. Anakuta eti aliyekuwa chini ya moto ni Umar ibn Khattab. Angalia Umar Sheikh, anakuta aliyekuwa chini zaidi ni Umar. Anauliza, kwani Umar wamefanya nini? Wanasema huyu Umar alipola utawala wa Ali ibn Abi Talib. Haya ni maneno mashia wanayasema Sheikh. Wakija wanaanza kutudanganya, tunasoma maulidi pamoja. Mtume alikuwa analingania umoja, Mtume alikuwa analingania mshikamano. Haya maneno dalala tunayafahamu kwamba Mtume alikuwa analingania mshikamano, lakini sio kushikamana na nyinyi. Sisi tunashikamana, umoja wa kweli ni kushikamana na Qur'ani na sunna sahihi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumtanguliza Abu Bakri, kumtanguliza Umar, kumpenda Ali na Uthmani, kuwapenda masahaba wote. Ndivyo walivyotufundisha maulama wetu akina Abu Hanifa. Na ama haya mambo ya kusema kwamba sisi msitufundishe kwamba namna gani vipi tutawatukuza masahaba, sisi hatujasema kwamba nyie mnawatukuza masahaba, hatujasema hivyo, au hatujawaambia kwamba watukuzeni masahaba hivi, hatujasema hivyo. Sisi hatujasema kama masahaba mwatukuze hivi. Sisi tunasema kwamba acheni tabia ya kuitakidi kwamba masahaba wamurtadi katika Uislamu, lifuteni hilo. Masahaba hawajartadi.
Masahaba walipoingia katika Uislamu moja kwa moja wamekufa hali ya kuwa wao ni Waislamu, na wakaitawanya dini na wakailingania dini mpaka ikafika katika maeneo tunayoishi. Ni kwa sababu ya juhudi kubwa walioifanya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivi ndivyo ilivyo. Na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa akiwasifia masahaba katika baadhi ya riwayat, hata katika baadhi ya vitabu vyao, kama katika Nahj al-Balagha kuna riwaya ambayo Ali aliwalaumu sana watu wa Kufa, Mashia hawa. Aliwalaumu sana watu wa Kufa kwamba jamani, nikiwaambia hili hamlifanyi kama inavyotakiwa. Nyie mnaodai kwamba ni Shiati, kama nyie ni wafuasi wangu, nikiwaambia fanyeni hivi hamfanyi. Akawalaumu sana Ali ibn Abi Talib. Mwishoni akasema, waqad raaitu ashaba Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nimewaona masahabu wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la ara ahadan yushbihuhu minkum, simuoni yoyote anayefanana naye. Akawasifia masahaba mpaka akasifia zile ibada zao, namna walivyokuwa wanamwabudu Allah, walikuwa wanalia kwa lengo la kwa kuogopa adhabu ya Allah, na wakijipinda katika ibada kwa lengo la kuogopa adhabu na kwa lengo la kutaka thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi riwaya zipo. Kama mnataka umoja, tukae tukubaliane zile riwaya ambazo zinaachana achana zinazowatukana masahaba tuzitoe, na zile riwaya ambazo zinakubaliana tunasema tunasifia masahaba tunazo sisi na nyie mnazo, zipite. Mkifanya hivyo nyie sio mashia, kwa sababu katika misingi ya mashia ni kuwatukana masahaba. Bali mmoja katika mashia, nadhani itakuwa ni Al-Bahrani au kadha, mmoja katika mashia yeye akasema hivi kwamba ni kafir, ni kafiri man ahabba Aba Bakr wa Umar wa Uthman, mwenye kumpenda Abu Bakr na Umar na Uthman, huyo ni kafir, walau ahabba Ali, hata kama anampenda Ali. Yaani kwa mfano kama ndugu zetu mathalan ambao wanasema mashia ni wenzetu, wale wanaosema hivyo, baadhi ya ndugu zetu ambao wanasema mashia ni wenzetu, wale wanaosema hivyo, mashia wao wanasema hivi, wewe kusoma kwako hutuba ukasema Abu Bakr radhiyallahu anhu, Umar radhiyallahu anhu, Uthman radhiyallahu anhu, Ali radhiyallahu anhu, wao wanakuambia kwamba wewe ni kafir, hata kama unampenda Ali ni kafir. Unaona hapo? Ukija ukiwaambia hilo wanakuambia unajua hiyo riwaya ni dhaifu. Taibu, riwaya sahihi ni ipi? Tupe kanuni ya riwaya sahihi na utupe kanuni ya riwaya dhaifu. Tupe kanuni ipo, iko wapi kanuni za mustalah alhadithi? Hamna. Hii hapa Nahjul Balagha hii ya Ali ibn Abi Talib haina isnadi. Ina maana ni kitabu Ali mwenyewe radhiallahu ta'ala anhu kakiandika mwenyewe, wamekipokea. Sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa mpaka sasa hivi, mpaka leo hii, wale wanaosoma una uwezo wewe kupokea riwaya mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani unaipokea Sahih Bukhari mpaka kwa Imam al-Bukhari, alafu hiyo isnadi inaungana kutoka kwa Imam Bukhari mpaka kwa nani? Mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka sasa hivi zinapokelewa, mbona za kawaida? Sio lazima, lakini zinapokelewa. Tuwaulize asanidi za kitabu Nahjul Balagha ziko wapi? Kwa sababu hata wale waliosherehesha akina Muhammad Abda, akina nani Ibn Abi al-Hadid, waliosherehesha Nahjul Balagha, muli hawataji ile wakitaja ile nani ile nas ya Nahjul Balagha, chini yake hawaleti isnadi. Na wakileta isnadi, mtu akishaleta isnadi tunahukumu isnadi kwamba hii isnadi ilikuwa hivi na hivi na hivi. Sasa wao wanabaki kusema unajua sisi mashia tuna ilmu ambazo nyinyi ahlu sunna hamna. Of course, haya Nyie mna ilmu ambazo sisi ahlu sunna hatuna. Haya, tupeni hizo ilmu, tupatieni hiyo ilmu. Hal indakum min alilmi fatukhrijuhu lana, zitoweni hizo ilmu kama zipo, kama hazipo mnyamaze. Ni mambo ya kusema tu. Mtu mmoja akasema hivi katika Sahih Bukhari, kuna hadithi, yani kuonyesha kwamba Sahih Bukhari haifai. Akasema kuna hadithi, hiyo hadithi eti Mtume sallallahu alaihi wasallam alimbeba Mama Aisha, eti akawa anatoa haja ndogo, yani Mtume yuko katikati ya wanawake anatoa haja ndogo, amembebelea Mama Aisha, wale wanawake wanashangilia. Eti hiyo riwaya iko ndani ya Sahihi al-Bukhari. Ndugu yake akamwambia, bwana, ichukue hii Sahih Bukhari, mimi ninayo, nipe hiyo hadithi. Akafunua Sahih Bukhari kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hamna hadithi. Akafunua tena hamna. Mwishoni akamwambiaje? Ah, unajua nyinyi ahli sunna hamjui balagha. Jamani, kutafuta hadithi kwenye Sahih Bukhari na kukosekana hilo uliyoidai na balagha vimetokea wapi? Vimetokea wapi baba? Ah, unajua nyinyi ahli sunna hamjui balagha. Of course, balagha imetokea wapi hapo? Tafuta hadithi uionyeshe, wa illa mimi na wewe hatujui balagha, kwa sababu hapa balagha inabidi uonyeshe hadithi, alafu hiyo hadithi uitafsiri kibalagha, si ndio maana yake hiyo? Onyesha hadithi yoyote ile ambayo imo uitafsiri kibalagha kwamba hii hayo madai yako yapo. Law yu'ta an-nasu bid'awahum ladda'a kullu nasin dimaa rijalin wa amwalihim walakinna al-bayyina walakinna al-bayyina lilmudda'i wal-yamin liman ankara. Wewe umeleta madai yathibitishe. Umeenda mahakamani, jamani, kwenye Sahih Bukhari, Sahih Bukhari haifai. Kwa nini haifai? Inasema kama mtume alikuwa anafanya hivi na hivi na hivi. Of course, naam. Tuonyeshe. Hakimu anakuambia tuonyeshe hiyo riwaya, funua riwaya haionekani. Hakimu sasa nitahukumu vipi kesi? Ili ni hukumu kama hii Sahih Bukhari haifai kuitumia? Au unajua wewe hakimu hujui balagha. Hakimu hajui balagha au wewe unatakiwa uonyeshe hadithi? Thibitisha madai yako kwa huu ushahidi, utoe ushahidi albayina. Kwa hiyo masala kama hayo wanataka kutuona kwamba sisi sote hatujui, kama sisi mashia tuwatukane masahaba kwenye vitabu, sisi tunakusudia kwenye vitabu, lakini kaenda hatutukani masahaba, kile kienda mara wanajifunua, mara utamkuta Jalala anasema maneno wakamnyima, anataja kile kisa cha Ali kunyima utawala wake alipokataa kutoa bai'a. Ali ambaye zama za mtume alikuwa shujaa, baada ya kufa mtume akawa ni nini? Akawa muoga. Umar zama za mtume alikuwa muoga, baada ya kufa mtume akawa nini? Shujaa. Kwa sababu Ali alikuwa na uwezo wa kupigana mpaka ile vita ya Uhud ya Badri, Ali anapigana huko, kuna Hamza, masahaba tu wamekaa huko. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alihifadhiwa na Allah na upanga wa Ali. Ali alikuwa ni shujaa mpaka anakuja baadhi ya maadui, tunataka mubahala, tunataka na nini, tunataka tupigane. Naona hapo, tunataka tupigane. Nani ambaye anataka aingie kwenye uwanja hapo tuzipige kabla ya vita? Ali anatoka anasema mimi simba kidume. Anatoka anapigana na yule adui katika washirikina, anamuua, wakati akina Abubakar na Umar huko wanatetemeka. Kitendo tu cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufa, Ali akabadilika kaa kama sungura, anakimbia kimbia. Wale waliokuwa wanatetemeka wale wakabadilika wakawa ni nini? Wakawa ni simba. Haya kweli, haya maneno hata tukiyasema hatujui balagha kweli? Hatujui balagha. Naona mpaka Umar anamkamata Ali ibn Abi Talib, anamvuta kama toroli au kama kiroba hivi, yani kama wale ambao wanakuwa wanakuja kubeba viroba wale, vile viroba vya takataka vile wanakuja kuvibeba, huwa hawavibebi kichwani, wanavishika, wanavibeba kupeleka kwenye ile gari la takataka.
Anashikwa Ali, anabebwa kama kile kiroba cha takataka, anavutwa mpaka anapelekwa msikitini. Wakati huo alikuwa ni shujaa. Zama za Mtume alikuwa shujaa, ana uwezo wa kupigana na makafiri wengi, na masahaba huko wanatetemeka, hawana uwezo. Lakini baada ya kufa Mtume, Ali akawa sio shujaa, akawa anaogopa, mwoga, anakimbia kimbia, anakimbia, ule ushujaa ukaisha. Umar aliyekuwa mwoga akabadilika, anamkamata yule shujaa aliyekuwa anawapiga wale mashujaa wenzake wale. Sasa Umar anamkamata mpaka Ali anakimbilia kwenye kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anashindwa kujitetea. Wale Banu Hashim wale Al-Hashimia wote wanatetemeka, wote akina Azubairi ambao walikuwa ni vidume wanatetemeka, Sheikh. Baada ya kufa Mtume, zama za Mtume walikuwa ni mashujaa, lakini baada ya kufa Mtume eti walikuwa wamekuwa waoga. Angalia hali ilivyo, angalia hali ilivyo. Kwa hiyo haya masala yanaeleweka kwamba Ashiatu Rafidha wanaitakidi kwamba masahaba wametoka katika Uislamu, na hakuna tusi zaidi ya hili kusema kwamba mtu ametoka katika Uislamu. Na ndio maana Al-Fakhru Razi ambaye ni mwanachuoni katika wanachuoni wa Shafi'ia na ana tafsiri yake inaitwa Tafsiru Razi, yeye ana maneno yake mazuri. Amesema kwamba Mashia wamekufurishwa katika mambo matatu. Kwa sababu wanakufurisha sadatul muslimin, wanakufurisha sadatul muslimin, wanakufurisha maswahaba. Kwa maana ni jambo lipo, kwa sababu Razi ni wa karne ya 7, karne ya 6 humo. Humo humo anachezea kwenye karne ya 7, ya 6, ya 8 humo humo. Anasema kwamba Mashia wamekufurishwa kwa sababu wao wanakufurisha sadatul muslimin. Mashia wamekufurisha kwa sababu wao wanapinga ile ijmaa ya masahaba. Na ijmaa ya masahaba ni kwamba Abu Bakari ni khalifa wa kwanza, Umar ni khalifa wa pili, Uthman ni khalifa wa tatu, Ali ni khalifa wa nne. Wao wanapinga ijmaa ya masahaba. Na wana mashia wanakufurishwa na Waislamu, wamekufurishwa na Waislamu na maulama wa Kiislamu kama anavyosema Ar-Razi, kwa sababu kullu man kaffara musliman fahuwa kafir, kila mwenye kumkufurisha Muislamu anakuwa ni nani? Anakuwa ni kafir. Na maulama wamekubaliana kwamba man kaffara sahaba fahuwa kafir, mwenye kuwakufurisha masahaba huyo ni kafir. Haya ni maneno ya Ar-Razi. Kwa hiyo mambo ya kusema kwamba eti mashia ni wenzetu, mashia si wenzetu. Man arada aljamaata alhaqa, mwenye kutaka jamaa ya haki, falyuqaddim Aba Bakrin wa Umar, awatanguliza Abu Bakr na Umar, waliyuhibba Aliya wa Uthmana, na ampende Ali na Uthman, wasahaba ajma'in, na masahaba wote. Huo ndio umoja wa kweli. Katika vitabu vyetu ionekane kwamba tunatanguliza Abu Bakar na Umar, na tunampenda Ali na Uthman, na tunawapenda masahaba katika vitabu vyetu, katika sehemu zetu za siri, yani sehemu zetu, yani majlisi zetu, tukiwa peke yetu, hatuna watu wengine, tukiwa tunazungumza peke yetu chemba, tumefahamiana hapo, tunazungumza tukiwa peke yetu, hakuna watu wengine, tuonyeshane kwamba tunawatanguliza Abu Bakar na Umar. Tusifanye mambo ya nifaq, kusema kama mtume alikuwa analingania umoja, tunasherehekea maulidi pamoja. Abadan, abadan Sheikh, hatuko pamoja Sheikh, hatuko pamoja. Naona hata Imamu Shafi hakusema tuko pamoja na Mashia, bali alielezea kwamba Mashia ni waovu. Al-Hafidh Ar-Razi Ash-Shafi'i amesema kwamba Mashia wamekufurishwa. As-Subuki ameeleza kwamba Mashia ni kufar. Al-Hafidh Al-Haytami, Ibn Hajar Al-Haytami hivyo hivyo kaelezea, bali kaelezea katika Nawaqidh al-Islam, naye pia akaelezea kwamba mwenye kuwatukana maswahaba na kuwakufurisha maswahaba ni makufar. Al-Dhahabi katika kitabu Al-Kabair, Imam Dhahabi ana kitabu Al-Kabair kinauzwa madukani, zile Al-Kabair, ametaja hadithi mbalimbali, akataja mwenye kumtukana kumkufurisha Abu Bakari na wengineo wenzake, yani masahaba wenzake ni kafir. Kwa hiyo hili swala Muislamu hutakiwi kuwa na shaka nalo, na ukishakuwa na yaqini kwamba mashia ni makafiri, Usiwakaribishi katika hadhara zako, usipeleke watoto wako kwenda kusoma, watawaharibu. Watoto waende wakasoma kwenye shule za serikali bure, wasiende kusoma kwenye mashule yao hayo, watawaharibu, watawalani masahaba. Wapo watu wengi wamekuwa ni mawaziri, wamekuwa ni wananyazifa kubwa, wamesoma kwenye shule hizi hizi za Mama Samia. Kwa hiyo wewe ukitaka vya huko vya kama mtoto aende akasoma si shule za international, sio akasoma kwenye shule za nini, unataka vya bure vya hawa mashia, wanampoteza mwanao, wanampoteza mwanao. Sheikh, hutoilaumu isipokuwa nafsi yako, na utakuja kujuta mbele ya Allah tabaraka wa taala wa taqaddas wa tamajjad. Naam.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah.
Naam, Sheikh anasema, anaendelea anasema hivi, wa man i'taqada ma yukhalifu kitab Allah wa sunnata rasuli sallam faqad kafar, mwenye kuitakidi yale yanayokhalifu kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallama, basi mtu huyo amekufuru. Ma ashna madhhabi qaumin, ubaya ulioje wa madhhabi ya watu, yaatakiduna irtidada man ikhtarahu Allah li suhbati rasulihi, wanaitakidi kurtadi wale ambao Allah amewachagua kusuhubiana na mtume wake, wa nusrati dinihi, na kuinusuru dini yake. Haya ni madhhabu ambayo ni mabaya, ni madhhabu ambayo ni mabaya ya kuitakidi kwamba yule ambaye alikuwa anasuhubiana na mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watu hao wamekuwa ni wenye kurtadi, wakati Allah ashataja kwamba watu hao walikuwa ni wema. Kisha baada ya hapo Sheikh akaleta matlabu da'awahum naqs al-Iqra al-Quran, matlabu ya madai yao kwamba Qur'ani imepungua. Mashia miongoni mwa itikadi zao wanadai kwamba Qur'ani imepungua, yani kwa maana Qur'ani imebadilishwa, na hii tumeelezea kidogo. Wa minha ma dhakaruhu fi kutubihim alhadithiyya, na miongoni mwa hayo ni yale waliotaja katika vitabu vyao vya hadithi wal kalamia, na vitabu ambavyo vinazungumzia itikadi, yani itikadi ya Ushia. Anna Uthmana, kwamba Uthman wakati anakusanya Qur'ani, naqasa min al-Qur'ani, kwamba alipunguza katika Qur'ani. Fa innahu kana fi surati Alam Nashrah, kwamba ilikuwa katika surati Alam Nashrah baada qawlihi ta'ala, baada ya kauli Allah subhanahu wa ta'ala aliposema warafa'na laka dhikrak, baada ya kusema warafa'na laka dhikrak wa aliyan sihruk, yani hiyo aya ipo. Yani wao mashia ina maana wakiwa wanasoma wanasema hivi, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak wa aliyan sihruk. Wanasema hivyo mashia. Kwa maana wanasema hivi mashia, fasasqataha bihasadi ishtiraki suhuriya au naam as-suhuriya. Wanasema hivi au as-sihriya, naam as-sihriya. Wanasema kwamba Uthman aliichomoa hii aya akaiweka pembeni, akaitoa kwenye msahafu kwa sababu yeye anashirikiana na Ali kwamba wote ni wakwe wa Mtume, kwa sababu Ali amemuoa Fatima na Uthmani amemuoa Ruqayya na Umm Kulthum, wote ni watoto, ni mabinti wa Mtume sallama. Kwa nini Ali atajwe mimi nisitajwe? Kwa hiyo kaitoa kwa sababu ya wivu.
Bisababi sihriya, kwa sababu ya ukwe. Qalu wa kanat suratul ahzab, ilikuwa suratul ahzab miqdara suratul an'am, aya zake zilikuwa kiwango chake ni kama sura, ni aya za suratul an'am, yani ule urefu wake ni kama urefu wa suratul an'am.
Ay lewe lewe Madina ukhra Madina.
Fa asqata Uthman minha ma kana fi fadli dhawi alqurba, Uthman akaondoa zile aya ambazo zilikuwa zinawazungumzia ahlul baiti,
Yaum Eid akawa amechinja katika
akawa ameziondoa.
Idi ya kuchinja.
Qila, ikasema hivi, adhhiru fi
Ay baada dhalika fi shahr, baada ya hapo fi yawm
hadhihi al-azmina suratain.
Eid al-Adha min as-sanati athaniya
Inasemekana kwamba kwa zama hizi Mashia wamedhihirisha sura mbili. Yazumuna annahuma min al-Qur'an, wanadai kwamba hizo aya ni katika Qur'ani, kwa maana Uthman alizitoa, alladhi akhfa Uthman, ambazo Uthman alizificha.
Rasulullah
Kullu suratin miqdar juz'in, kila sura moja ina kama juzuu moja, ina kama karatasi 10.
Madina nas, na akawa amewatoa watu waende
Kwa ile chapa ya Mujammaa wa Saudia ina kama karatasi 10, yani kila sura moja Uthman aliondoa, wao wamezileta hizo sura Mashia.
katika musalla katika dhabaha tain, na akachinja mikono yake miwili kwa mkono wake Mtume sallama
Wa alhaquhuma bi akhiri almushaf, hizo katika misahafu yao wakawa wameziweka mwisho wa nini?
kila sha mmoja, wakana dhalika
Mwisho wa msahafu. Samau ahadahuma au ihdahuma, sura moja wakaiita surat an-Nurain, kwamba ni surat an-Nurain.
sha'ira hilo sha'ira, na hii alama kusali salat al-Eid
Wa ukhra surat alwala, na sura ya pili wakawa wameita sura ya wala, yani wala wa kuwapenda ahlul bait.
wanachinja. Ile sunna kwa yule ambaye
Yalzam min hadha takfiru sahaba, ikiwa kweli kuna sura ambazo masahaba walizificha au Uthman alizificha, basi masahaba wote ni makafiri.
sunna ya kifaya, ambaye anakuwa anaweza akichinja na wengine wanakuwa wanaingia, na kila mmoja anaweza
Hata Ali vile vile, hata Ali atakuwa ni kafir.
gawa,
Kwa nini? Haithu radhu bidhalik, kwa sababu waliridhia hilo.
wanakuwa wanachinja kwa lengo la
Yani Uthman alipokusanya ule msahafu mara ya pili ile, akawa umewekwa vizuri sasa.
tabaraka wa taala kupitia kul inna salati wa nusuki wa mahyaya,
Naona Uthman ibn Affan aliwapa masahaba walifanya murajaa, na miongoni mwa hao katika watu ambao walikuwa pete na kidore, Ali alikuwa sana sana katika majlisi ya Uthman
hakika swala yangu kwangu na uhai wangu wote lillah, ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala rabbil alamin, ambaye
sana. Na mara nyingine Ali akiwa pale, Ali ibn Abi Talib, Al-Hasan ibn Ali akiwa na watoto wake wako pale pale kwa Uthman ibn Affan, kwa sababu Ali alikuwa ni kama waziri wa Uthman ibn Affan.
la sharika. Watu wengine wanachinja la majini, vinyamkera,
Sasa hii inakuwa inajalia kwamba masahaba wote wamertadi, hata Ali.
wale mengine ambayo,
Kwa nini? Wameridhia sura zitoke, na Ali ilitakiwa hili alipiganie kwamba bwana mmeondoa.
lakini wa ta'ala ikhlas, unachinja ikhlasa lillah. Lakini pia katika hiyo hiyo ibada ya kuchinja ta'awunu ala
Fahiya kallati qablaha min almafasid, haya ni mafsada kama yale yaliyokuwa kabla yake.
masakin,
Hiyo ni mafsadi ya kwanza.
ukichinja utawagawia nyama
Wa takdhibu qawlihi ta'ala, na pia kuna kukadhibisha kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilu min hakimin hamid.
ngamia, wanyama wanachinjwa, farasi,
Allah ameelezea kwamba Qur'ani hii haipatwi na batili mwanzo wala mwisho wala wapi.
sema wengine
Kwa nini? Kwa sababu imeteremka kwa yeye Allah Al-Hakim Al-Hamid.
kinachochinjwa
Kwa haiingiliwi na batili, kwa maana haiingiliwi na mapungufu na wala haiingiliwi na haiongezewi.
mbuzi, hivyo ndivyo vinavyochinjwa hivyo katika yaumul Eid
Na kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi ndio ambao tumeiteremsha Qur'an na sisi ndio ambao tunaihifadhi Qur'ani.
wanyama, na kuto ile ngozi ile mbuzi kwa ajili ya Allah Subhanahu
Ukisema kwamba Qur'ani imepunguzwa na imeongezwa, ina maana Allah hakuihifadhi.
wa zawadi au utamtoa kwa wale
Na sisi katika neema tuliyoipata ummati Muhammad sallam kwamba Allah ametakaffal, amedhamini kwamba yeye anaihifadhi Qur'an, tofauti na manaswara na Mayahudi.
kwa lengo la tufahamiana hapo,
Manaswara na Mayahudi Allah amesema limastuhfidhu min kitabillah, kwa yale ambayo yamehifadhiwa.
zinafahamika,
Kwa maana wao Allah aliwalazimisha Mayahudi na Manaswara wavihifadhi vitabu vyao, wahifadhi Taurati na hawa wahifadhi Injili na wasibadilishe, wakashindwa.
tufahamiana, watu wakienda kongoro, huwa mtu anakuwa na nyama ile mguu wa mbele,
Wa amma nahnu ma'ashara almuslimin, ama sisi ummati Muhammad wa Islam, sisi la,
ile nyama kwa nini? Kwa sababu hakuna kongoro, bali
sisi Allah yeye mwenyewe akatakafal, akalidhamini hilo.
tayari ndio yanaondolewa,
Allah akatudhaminia kwamba yeye anaihifadhi Qur'an, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun.
piga foleni inauzwa, nasema niweke mguu wa mbele ule, kwa sababu na nyama kubwa ile, sio hiyo
Sasa leo hii ukisema Qur'an imepunguzwa au imeongezwa au kadha na kadha, ina maana unapigana na hii aya.
wangu alamu kufuatia kusoma wa ghazwa Ara
Allah amesema haingiliwi na batil Wala hakadha na kadha, wewe unasema inaingia.
Thalithatin. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah amesema Allah anaihifadhi na mapungufu na ziada, wewe unasema hakuna.
Sahbihi.
Mapungufu yanaweza kuingia na ziada inaweza kaingia. Waman i'taqada adama sihhati hifdhihi, mwenye kuitakidi kama hii Qur'ani haijasihi kama imehifadhiwa na Allah, min al-isqati, kutokana na kuondolewa baadhi ya aya, wa i'taqada ma laysa minhu, na akiitakidi kwamba katika Qur'ani kuna mambo ambayo yanatakiwa yaingizwe ambayo hayamo, akaitakidi kwamba hii Qur'ani inahitaji nyongeza, au akaitakidi kwamba kuna mambo ambayo yanatakiwa yaingizwe, annahu minhu faqad kafara, atakuwa amekufuru. Wayalzam min hadha, na inalazimu pia katika hilo rafu luthuqi bil Qur'ani kulli, kuondoa kuiamini Qur'ani yote. Ukisoma aya anakuja Shia anakuambia hii aya unayosoma ni katika zile aya ambazo zimeongezwa. Ukitengeneza aya yako mwenyewe huko, ukatengeneza Kiarabu ya Arabu ukasoma, mtu akikwambia hii haipatikani kwenye Qur'an, akwambia a, hii si katika zile aya ambazo ziliondolewa. Sisi tumeelewana hapo? Ukisoma idiomo anakwambia hapana, hii ni katika ile ambazo iliongezwa. Ukitengeneza ya kwako ukasema ni katika Qur'an, bwana hii haimo katika Qur'an, unasemaje? Hii ni zile ambazo masahaba walizitoa. Sasa kuna kuamini, kuna Uislamu tena hapo? Mafishi. Hamna Qur'ani wala hamna Uislamu. Wayalzam min hadha rafu al-wuthuq bil Qur'ani kulli wa huwa yuaddi ila hadmi ad-din, na hii inapelekea kuivunja dini. Wayalzam adamu al-istidlal bihi, na inalazimu kwamba tusitolee ushahidi Uislamu nani Qur'ani, kutochukua ahkamu katika Qur'ani, wataabudu bitilawatihi, na kuabudu kwa kuisoma, kwa sababu ukisoma utakuwa unasoma yale yaliyowekwa. Lihtimali tabdili, kwa sababu inahtamili kile unachokisoma ndio kile kilichobadilishwa. Kwa hiyo utakuwa unasoma kama yule unasoma maneno ya Uthman. Ma akhbatha qawla qaumin, ubaya ulioje wa kauli ya watu. Ma ahbatha qawli qaumin, ubaya ulioje wa kauli ya watu. Yahdimu dinahum, wanaivunja dini yao. Rawa al-Bukhari annahu qala, rawa al-Bukhari annahu, amepokea Imam Bukhari kwamba qala Ibn Abbas wa Muhammad ibn al-Hanafiya, amesema Ibn Abbas na Muhammad ibn al-Hanafiya. Muhammad ibn al-Hanafiya ni mtoto wa Ali ibn Abi Talib, na Hanafiya ni mama yake, kwa maana alikuwa na anasibisha na mama yake ambaye alikuwa anatokea katika kabila la Bani Hanifa huko Najd. Na huyu mwanamke alimpataje? Mnajua mashekhe wangu, huyu mwanamke ambaye alimzaa Muhammad alimpata wakati umeenda kupigana vita akiwa na Khalid ibn Walid huko Yamama, katika zile ngawira zile na wale mateka, Ali akampata huyu Al-Hanafiya, huyu mwanamke wa Kiyamama, akagawiwa, akapewa na Abubakar, huyu ni wa kwako. Ndo Ali akamfanya kijakazi chake au mke wake, na akamzalia nani? Muhammad ibn al-Hanafiya, ambaye ni Muhammad ibn Ali. Kama unavyomuona huyu Hussein ibn Ali, huyu Hussein ibn Ali yule mke wake alikuwa anatokea maeneo ya Faris. Ilivyoenda kupigana vita kule Faris, Irani huko, ukawa umepigwa chini utawala wa Faris, ukapigwa chini utawala wa Faris chini ya Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Katika zile ngawira zilizopatikana, Umar alikuwa na kitu kimoja, alikuwa anawatanguliza Ahlul Baiti. Katika wale wanawake ambao walikuwa ni wazuri na wanatukuzwa huko Farisi, akawatangulizia kuwapa Ahlul Baiti, akampa Al-Husaini. Na huyu mwanamke ambaye alipewa Al-Husaini ndiye aliyemzaa Ali Zain al-Abidina. Sasa ilikuwa mashia wamshukuru Umar au wambeze? Ilikuwa mshukuru. Kwa nini? Kwa sababu ndiye aliyempatia, angempa mtu mwingine. Tumefahamiana hapo? Ndiye aliyemzaa Ali Zain al-Abidin. Kwa huyu mwanamke wa Kifaris aliyepatiwa Al-Husain ibn Ali.
Kwa hiyo anasema huyu Muhammad ibn al-Hanafiya na Abdullah ibn Abbas, ma taraka Rasulullah sallallahu alayhi wasallama illa ma baina ad-daffatayn, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuacha isipokuwa haya yaliyo katika majalada mawili, yani Qur'ani. Yani hii Qur'ani ambayo inapatikana kwenye majalada mawili, hii ambayo imekusanywa na Uthman ndiyo aliyoiacha Mtume. Walipokuja Mashia wao wakasema a, hii si aliyoacha Mtume, imepunguzwa. Sasa wakija hawa kina Jalala wanatufanya kama vile hatujisomei. Sisi tunajisomea. Wanasema kwamba hapana, hizi zama za kusoma Ar-Risala na kusoma nani nini ile Irshadul Muslimin zimekwisha. Na sisi tunakubali kwamba zimekwisha, naam. Vile ni vitabu vya kusoma watu wa mwanzo wa ibtidai, wa kusoma watu wa raudha. Lakini mtu akiendelea mbele huko anasoma Muqaddimatul Hadharamia, anasoma Matn Abi Shujai, anasoma Minhaju Talibina, anasoma na kuendelea. Naona? Na kuendelea na vitabu vingine. Lakini pia hata vitabu vyenu vinataja hii aqida kwamba ipo. Ninyi Mashia mnaitakidi kwamba Qur'ani imepunguzwa. Miongoni mwa watu walioandika, yani vitabu vilivyoandikwa kwamba Qur'ani imepunguzwa ni Al-Kafi. Al-Kafi ya Al-Kulaini. Naona ameandika kwamba Qur'ani ina mapungufu. Sio Qur'ani hii, Qur'ani tuliyokuwa nayo sio aliyoiacha Mtume. Kuna mwingine ameandika Faslul Khitab fi ithbat tahrif al-Qur'an au fi ithbat tahrif kitabi Rabbil Arbab. Hicho ni kitabu wamekiandika kinathibitisha kwamba Qur'ani hii tunayoisoma imebadilishwa. Pia miongoni mwa hayo ni Tafsirul Qummi. Tafsirul Qummi imebainisha kwamba Qur'ani imepunguza na imebadilishwa. Pia vile vile nani huyu aliandika Al-Ihtijaj, aliandika nani Faslul Khitab, ameandika kitabu kingine. Ameandika kitabu kingine Al-Ihtijaj, akaweka kwamba Qur'ani ime nini? Imebadilisha. Tafsiru Safi naona ya Al-Mulla Hasan, naye pia ameweka kwamba Qur'ani imebadilishwa. Kwa hiyo wengi ambao wameandika kwamba Qur'ani imebadilishwa ni itikadi ya Mashia ya kwamba Qur'ani imebadilishwa. Na sisi tunasema kwamba itikadi hiyo ya kusema kwamba Qur'ani imebadilishwa ni itikadi ya ukafiri, kwa sababu Allah amesema Qur'ani, inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi ndio ambao tunaiteremsha dhikri na sisi ndio ambao tunaihifadhi hii Qur'an. La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Hii Qur'ani haingiliwi na wala hakuna chochote ambacho kinaweza kuingia katika Qur'an katika batil, mwanzo mwisho, kwa sababu Qur'an imeteremka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na amedhamini kuilinda hii Qur'an. Kwa hiyo mwenye kuitakidi kwamba Qur'ani imebadilishwa, huyo anakuwa ni kafirun mukhrijun min al-Islam, na hii ni itikadi ya Mashia. Tahadharini nao, tahadharini na Mashia na hizi itikadi potofu walizokuwa nazo. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, katika majlisi itakayofuatia au majlisi ya darasa itakayofuatia tutasoma matlabu sab, namna tuone namna Mashia wanavyowatukana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vitabu vyao. Yani hata wao wakisema kwamba kwenye vitabu vyao haipo, vitabu vyao hamna au riwaya dhaifu, watatubainishia kwamba ni hizi riwaya ambazo zimeandikwa katika Biharul Anwar wa ma ila dhalika, mnazisemaje? Tupeni kanuni ya kusema hizi riwaya ni dhaifu na hizi riwaya ni nini, ni sahihi. Tutaleta hujja na burhan kuhusiana na masala kama haya. Na inshallah kabla ya kuanza darasa wiki inayokuja tutakuja kuelezea masdar, mategemeo ya Ushia, yani Ushia wanachomoa katika vitabu gani. Yani tuachane hivi vitabu ambavyo wameandika wao musannifun, lakini tuangalie mategemeo ya vitabu vyao. Kuna vitabu ambavyo wao wanavitegemea, na hiyo takriban ni vitabu vinane ambavyo vimethibitishwa na riwaya mbalimbali kutoka katika vitabu vya Mashia wao wenyewe. Wa sallallahu wasallam wa barak ala abdillahi wa rasulihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Naam. Kuna swali?